MCL Digital.
Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam zimeleta adha kubwa katika maeneo mbalimbali, huku wakazi wa Gongolamboto, Kinyerezi na Ulongoni shughuli zao zikisimama kwa muda kufuatia kubomoka kwa daraja linalowaunganisha. Wakazi wengi kutoka Kinyerezi na Ulongoni wamekuwa wakitegemea kupata mahitaji yao ya msingi katika eneo la Gongolamboto. Kuvunjika kwa daraja hilo kumetajwa kwa kikwazo cha ukuaji wa uchumi. Pamoja na kujipatia mahitaji ya kila siku, changamoto hiyo ya kuvunjika kwa daraja imeleta athari pia kwa wanafunzi pamoja na wagonjwa, kwani wakazi wengi wa Gongolamboto hupata matibabu katika hospitali iliyopo ng'ambo ya pili. MCL Digital imefika eneo la tukio na kuona hali halisi ilivyo, huku wananchi wakitakiwa kulipa kati ya shilingi 200 hadi 500 kuvushwa eneo hilo. Wakizungumza na MCL Digital, wananchi hao wametuma salamu kwa Rais John Pombe Magufuli wakimuomba kunusuru maisha yao kwa kuwajengea daraja la kudumu.
Haya maisha kwa shabadilika, inakuwaje Walongoni Walongoni, Wagongo la Mboto Wagongo la Mboto? Hamna bucha leo, mtu anaenda kwenye kununua nyama, tuli samaki si wazuri. Yaani huku hata mboga mboga hatupati msaada wote Gongo la Mboto. Tunavukia wapi? Tutakula nini sie?
Majumba yetu mpaka sasa hivi yako hatarini na sisi wenyewe tuko hatarini, watoto wetu hawaendi shule mpaka sasa hivi, si wa sekondari huku kuja huku na wala huku kwenda huku, wote hawaendi mpaka sasa hivi. Na hatuelewi mpaka sasa hivi tutafanyaje, kiasi kwamba mpaka jana hatukulala usingizi kwa kweli. Tunaogopa kabisa, yani maisha yetu yako hatarini.
Serikali inatakiwa ijenge daraja, lakini sio kama hili daraja, inatakiwa refu, kwa sababu likijengwa daraja dogo, mmomonyoko kama hivi unavyoona unaendelea. Kwa hiyo daraja linakuwa lipo katikati, inabidi serikali itengeneze daraja refu.
Tumwambie Rais Magufuli atuangalie, sisi tunapata shida huku. Vijana huku kodi tunapandishiwa, yani kodi sasa hivi huku 50 kutokana na mazingira kama haya magumu. Basi kama vipi rais, kama ana uwezo basi atutoe katika mazingira kama haya, atutafutie hata polini huko.
Magufuli kama ananisikia hapa nilipo, atutengenezee hili daraja. Daraja lishakuwa hali mbaya sana, watoto wetu hawaendi shule, sisi wenyewe hatuendi kokote, wala huko tukiumwa huko ndio hospitali ambayo tunategemea, mpaka sasa hivi hatuendi.
Watoto wadogo wadogo wanataka kuvuka hapa wakalala. Kuna watoto jana wengi wamelala mashuleni, walimu wa kuwatoa kwa sababu hili daraja limekaa vibaya, walimu wabidi wazuie watoto wakae mashuleni mpaka wazazi wao waende kuwapata asubuhi.
Hii ni kero ambayo ya muda mrefu. Kwa hiyo huwa wanakuja wakandarasi wanapima pima, lakini bado suluhisho haijapatikana. Watu wanateseka, wengine wanaondokaga na maji hapa. Kwa hiyo hii ni karaa, nyumba zinavunjika. Hii ndo karaa yetu ya huku.
Mbali na wananchi hao kutoa malalamiko yao kuhusu kuvunjika kwa daraja hilo, pia nyumba nyingi zipo hatarini kubomoka, kwani kingo za mto Msimbazi zinazidi kutanuka. Kutanuka kwa kingo hizo kumefanya mwanamke Celine Kikoti Babu anayeishi katika eneo hilo kuanza kubomoa nyumba yake ili asijepata madhara makubwa baadaye.
Mimi nimeanza kukaa hapa karibu ya huu ni mwaka wa saba. Mwaka saba, lakini mafuriko yanatokeaga. Nyumba ya kwanza iliondoka na mafuriko. Mungu namshukuru, nikanusulika, nikapona. Ndio nikaambia kwenye nyumba ya pili hiyo hapo ndo majanga yaliyenikuta jana. Kwa kweli hapa mvua haikuweza kunyesha sana, ilikuwa ni ndogo.
Lakini maji yaliyokuja kutoa nyumba ndo mafuriko yalitoka huko juu. Kwa kweli mpaka kufikia sasa hivi, kwa kweli mpaka nimeamua huyu mkaka nisaidie kutoa mabati kwa sababu naona ni hali mbaya na nimenusurika miaka miwili. Kwa hiyo naomba kama msaada mnisaidie, nitafanyaje? Mabati nataka nikahifadhi kwa wenzangu ili nikipata kiwanja nitaenda kuhangaika mbele kwa mbele hata huko Chanika.
Subscribe MCL Digital.